Mmoja anaitwa BABA JOAN ambao ndo nilionekana sana kwenye filamu zake. BABA JOAN ni mwigizaji wa Bongo Movie na anapost YouTube na anafanya vizuri sana kwa sasa hivi.
Baba John.
Vizuri sana yeye kwenye ile.
Bwana BABA JOAN, unasikia huku, huyu ni mwanao anazidi kutoa vitu na mtuendelee.
Na BABA JOAN naweza kusema ni ndugu yangu, ni ndugu yangu kabisa na ni mtu ambaye ananisimamia kazi zangu kwa sasa hivi.
Naam, BABA JOAN.
Yani PATRONIZE nipo chini ya BABA JOAN, ndo ananisimamia kila kitu.
Aha, kiufupi maana yake upo katika management ya BABA JOAN.
Ya, na management ya BABA JOAN iliniona kipindi kuja kushuti hapa movie ya Mwalimu Mgeni. Walipokuja wakaona kipaji changu, naimba pia naweza kuigiza. Kwa hiyo iko kitu kilimvutia zaidi, nikafika hatua akaenda kuongea na wazazi wangu kwamba naomba kae na mimi aniendeleze mpaka pale nitakapoishia kwenye elimu, then tuendelee na talent niliyokuwa nao. Kwa hiyo naweza kusema namshukuru sana BABA JOAN, ni ndugu yangu kwa sasa, ni ndugu yangu kabisa. Nashukuru.
Ya, bwana nikawa ni MC Sauti ya Marashi, leo nipo na Nyayo TV. Kabla ya yote ningependa uweze kushare, kucomment, kusubscribe. Hakika tukiangalia mbele tunaona watu wawili ambao wamepiga black pure. Ila hawa watu wameweza kushangaza baadhi ya wasanii wa kizazi kipya, naye si mwingine ni Aslam TZ. Hakika tukiangalia ubazi wa kulia huyu ni PATRONIZE, ubazi wa kushoto jina lake ni HK. Sasa kabla yote tuanze na hapo, tuanze na HK ubazi wa kushoto, tuweze kujua kwa nini umejiita HK na una jina lako kamili. Tuanze na wewe HK.
Yeah. Jina la HK limekuja yani automatic, so labda naweza, unajua kuna majina ya kupewa alafu kuna majina ya kujipa, unajua eh? So kabla ni kipindi naanza muziki wangu ni hip hop, really ni hip hop. Sasa katika kila sehemu ninapopita nikawa nafanya hip hop, nikawa wananikubali yani, wakawa wananiita hip hop killer, yani wewe unaua sana ukifanya hip hop, yani hip hop killer. Hapo ndo chimbuko la HK likatokea. Kwa hiyo HK halina maana nyingi sana kubwa labda kushangaza, ila HK maana yake ni hip hop killer.
Ya, wanatuambia kwamba HK maanake ni short form ya hip hop killer. Sasa hebu tuambie jina lako rasmi ni nani, uliokuwa na baba na mama?
Jina langu halisi naitwa Ramadhani Shabani Abedi. Hilo ndo jina halisi nilopewa na baba yangu na mama yangu.
Naam, shukrani sana. Tutarudi muda si mrefu. E bwana PATRONIZE, tunakuja kwako. Pia tunaona na wewe unajiita PATRONIZE. Cha kwanza kitu gani kimekushawishi na hilo jina je lina maana gani? Alafu pia tutuambia majina yako kamili ambayo umepewa na baba na mama.
Okay. Jina la PATRONIZE, yani naweza katoa story fupi ya jina hili. Mimi nimeanza muziki nikiwa bado nipo shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Yani nimeanza muda kidogo tangia nipo shule ya msingi, na katika harakati za kutafuta majina nikajikuta najiita majina tofauti tofauti mbalimbali. Nikajitafuta majina mbalimbali, najiita majina tofauti, imradi tu nione jina gani litakaa na litakubalika zaidi na watu watalifahamu kwa mapema. Ilipofika kipindi cha kumaliza darasa la saba, kwenye harakati za kwenda preform 1, huwaga mimi nilikuwa na kamusi ya Kiingereza.
Mm.
Sasa kuna siku moja katika kupita pita kwenye kamusi nikakutana na hilo neno PATRONIZE ambayo imetokana na neno patron. Yeah. Kwa hiyo nikiangalia ni combine yake ya patron kuongezea IZE PATRONIZE, nikaangalia maana yake, nikaona ina maana mbaya sana wala haina maana nzuri sana, lakini kutokana na matamshi ya ile jina nikatokea kulipenda.
Naam. Kwa hiyo umependa matamshi na unique kwa sababu uliamini utakuwa peke yako.
Yeah, unajua.
Ya, kidogo nataka kufanana na Harmonize lakini ikaenda tofauti. Naam. E bwana, sasa tumeanza hapo kama rasmi kuwajua majina yenu. Sasa jina lako kamili ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Swalehe Abdallah Mnungue, mimi ni Muislamu. Yeah, hilo ndio jina ambalo nimepewa na wazazi.
Sasa wewe kwako nina maswali mengi sana, maana nimekuona kwenye Bongo Flava, nikakuona pia katika movie ama Bongo Movie.
Ndio.
Kuna movie almost nadhani kama sio tatu basi nne nimekuona, ikiwemo Mwalimu Mgeni ambayo imefanya vizuri, ikiwemo inaitwaje ile nyingine, Babangu Kipofu, nao pia nimekuona nao imejitahidi imeenda.
Babangu kipofu.
Sasa hebu tuambie kwanza, wewe kwa wewe kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, maana sasa hivi wewe ni mwanafunzi, lakini tunashangaa una kila sehemu una fit mpaka leo umemfanya msanii wetu aweze kuja hapa kwa ajili yako. Hebu tuambie kwanza, wewe unawezaje kumaintain kati ya academic issues na masuala ya kipaji chako?
Unajua kwamba talent kama talent of course ni ipo tu, na kama mtu umezaliwa na talent ipo kwenye damu na itaendelea kuwepo. Kikubwa ni kuifanyia juhudi. Naweza nikazungumzia swala la kuchanganya masomo pamoja na Talent kwangu haina tatizo kubwa kwa sababu situmii muda mwingi sana kudili na talented yangu, lakini huwa natumia muda mwingi pia katika kuendeleza masomo yangu.
Na
Na kwenye suala la kusema kuingia kwenye Bongo Movie, kulikuwa na kipindi fulani walikuja waigizaji hapa shuleni. Ya, walikuja waigizaji, nakumbuka alikuja jamaa mmoja anaitwa BABA JOAN ambaye ndo nilionekana sana kwenye filamu zake. BABA JOAN ni mwigizaji wa Bongo Movie na anapost YouTube na anafanya vizuri sana kwa sasa hivi.
BABA JOAN.
Vizuri sana yeye kwenye ile.
Bwana BABA JOAN, unasikia huku, huyu ni mwanao anazidi kutoa vitu. Naam, tuendelee.
Na BABA JOAN naweza nikasema ni ndugu yangu, ni ndugu yangu kabisa, na ni mtu ambaye ananisimamia kazi zangu kwa sasa hivi.
Naam, BABA JOAN.
Yani PATRONIZE nipo chini ya BABA JOAN, ndio ananisimamia kila kitu.
Aha, kiufupi maana yake upo katika management ya BABA JOAN.
Ya, na management ya BABA JOAN iliniona kipindi kuja kushuti hapa movie ya Mwalimu Mgeni. Walipokuja wakaona kipaji changu, naimba pia naweza kuigiza. Kwa hiyo iko kitu kilimvutia zaidi, nikafika hatua akaenda kuongea na wazazi wangu kwamba naomba kae na mimi aniendeleze mpaka pale nitakapoishia kwenye elimu, then tuendelee na talent niliyokuwa nayo. Kwa hiyo naweza kusema namshukuru sana BABA JOAN, ni ndugu yangu kwa sasa, ni ndugu yangu kabisa, nashukuru kwa hilo.
BABA JOAN, tunaanza na wewe pia. Shukrani nyingi sana PATRONIZE amezitoa kwako, na hakika najua utaweza kuiona hii kitu, lakini pia kitu ambacho unakifanya ni wonders sana. Sasa tuje kwa rafiki yako HK. Sasa HK, tunaona tunasema kwamba wewe ni hip hop killer, kwamba wewe kwako hip hop ni kama vile unakula wali, yani kwako ni slow and motion, kwamba inaelekea kabisa. Sasa swali langu ni moja, tukiangalia hapa kuna wakina Stamina, wakina Roma, wakina watu kibao ambao wanafanya hip hop. Wewe unahisi ni nani ambao anakushawishi sana uje kuwa kama yeye?
Yeah. Bwana, katika maisha huenda ukatakiwa kufanya kitu kipeke yako, lakini lazima uangalie mafanikio ya wenzako. Ilikuwaje mpaka wao wakafanikiwa, wewe upite njia gani ili mradi ufanikiwe. Kwangu ni playlist ambayo naipenda sana, ni watu wawili ambao wana inspire sana katika mimi kufanya muziki wa hip hop. Bwana, mtu wa kwanza kabisa ni Mbuzi, yani Lunya.
Young Lunya, Mbuzi.
Ya, bwana Lunya.
Hapo hapo kwanza bwana Young Lunya, kuna viumbe hai wapo mashuleni wanasema tamani, yani wewe ni miongoni mwa watu ambao tunakuwa kama vile, kama tungesema kwenye chemistry wewe ni catalyst, yani wewe ni kichochezi fulani hivi. Tunasema kwamba jamaa yeye kakubali sana, yani wewe ndio unamfanya mpaka sasa hivi anaipiga hiyo issue. Tuendelee kwanza, ehe. Mwingine wa pili ni nani?
Yaani mwingine wa pili sasa hapo, maana nimewazoea akiwa pamoja, yani wakiwa pamoja ndio wanafanya kitu kizuri sana. Na ndio maana mimi nakubali wakiwa wawili hivyo hivyo, hata akiwa mmoja kati yao napenda ni Rostam, yani ni Roma na Stamina.
Rostam, manake Roma na Stamina.
Yeah, Roma na Stamina yani.
Wengine pia hapa ambao Roma na Stamina, hakika kuna watu ambao wanawaangalia nyinyi kwa jicho jingine kabisa la kipekee. Umoja wenu watu wanaujua, hakika hawa ni wanafunzi, ila wanasema bado tunashawishiwa na baadhi ya wasanii, na mpaka sasa hivi wanasema wanaweza wakabalansi. Hilo ni la kwanza. Pia chengine ambacho cha umuhimu sana, e bwana, ilikuwaje kwaje mpaka msanii Aslam TZ amefika hapa? Maana akasema kuna kijisiri ambacho mwanafunzi amekifanya. Sasa nataka nijue hiyo siri ambayo wewe umeifanya mpaka Aslam TZ katoka huko mpaka kuingia Mbagala Sako Sekondari.
Aslam TZ aliona posti yangu ambayo nilipost kwenye akaunti yangu ya TikTok. Kulikuwa na siku moja, ni siku ya Ijumaa, kulikuwa na event hapa hapa shule. Kwa hiyo wanafunzi tulifanya performance pale, tukaperform. Katika kuperform mimi niliperform nyimbo yake. Katika kuperform nyimbo yake kama mzaha tu, watu walikuwa wakirekodi, then nilipopata ile video kimzaha tu nikapost TikTok. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi nikaipost. Nilipost Jumamosi umeme ulikatika ukaja kurudi, yani nilipost Jumamosi umeme ukakatika ukaja kurudi Jumapili jioni. Ile jioni naenda kwenye account yangu ya TikTok naenda kuangalia, bwana, naona ni content ambayo imeenda vibaya mno. Kiasi ambacho nilishangaa mimi mwenyewe. Sababu account yangu bado ilikuwa ndogo, na kwa pale ilipofikia account ikaanza kuongezeka, yani watu wakaanza followers wakaanza kuongezeka. Nikakuta katika comment nazo nikaona Aslam kadondosha comment kwenye post yangu.
Naam, surprise hiyo.
Ya. Mpaka mwenyewe nilishangaa nikasema, ah, kweli jamani kapoka kashusha comment. Nikasoma comment then nika reply tena comment pale nikamwambia yeah bro, hapana, alisema hii nyimbo inaonekana imeenda sana. Nikamwambia yeah bro, inasikika mpaka huku.
Yaani umeweza kunukuu mpaka maneno yake.
Unaona?
Hii nyimbo inaonekana imeenda sana.
Yeah, imeenda sana.
Sawa sawa, tuendelee.
Nikamwambia yeah bro, nyimbo Imeenda, watu wanaikubali. Baada ya siku mbili narudi katika mishemishe zangu, nakutana na SMS DM face na TikTok, nikakuta meneja yake ya Slum ameweka namba yake ya WhatsApp, then akanambia ni check ni muhimu. Kwa hiyo mimi nikachukua ile fursa nikamcheki, nikamcheki kuongea naye, tukaongea mengi sana, akasema ame appreciate nilichokifanya siku ile au tulichokifanya siku ile pale mbele. Kwa hiyo Aslamu alitoka kuvutiwa na ile posti na anaomba uelekeze shule iko wapi ili mradi waweze kuja. Nilizani masiara, nikaongea nao vizuri, nikawaambia sawa, shule ipo sehemu fulani sehemu fulani. Ila kwa sababu kuna uongozi wa shule, nikawapa namba za uongozi wa shule, then kilichoendelea sijakijua, lakini mwisho wa siku anakuja kunicheki manager majuzi, ananiambia Ijumaa tunakuja. Kwa kweli ilikuwa ni kama ni surprise ambayo hata wanafunzi hawakuitegemea.
Da, bwana, mimi naamini kila kitu huwa kinatokana na vijisababu.
Yeah.
Sasa wewe unahisi mwalimu gani ambao aliweza kusimamia mpaka hiyo issue inakuja kutokea? Maana nina uhakika sio kwamba wewe ulikuwa na mface mkuu wa shule ama makamu, lazima kuna ngazi ambayo umepitia. Kwa kuwa unasema appreciate kwa mwalimu nani ambao unajua hapa amefanya mazito?
Kwanza ni kama walimu watatu hivi. First of all ni Samagesa.
Samagesa.
Ya Samagesa, big up sana.
Samagesa big up sana. Lakini pia Samagesa ni kama vile tulimuona pia katika igizo.
Yeah. Yeah, naye alikuwa anashoot katika movie ya Mwalimu Mgeni, tulikuwa naye pamoja.
Hiyo pia anakupa support sehemu yote.
Yeah.
Sawa sawa.
Pia wa pili ni Saa Anuari, kitu kama hicho.
Naam, Saa Anuari.
Yeah. Kwa hiyo big up sana Saa Anuari, umeweza kuwezesha swala hili mpaka sasa hivi imefika hapa.
Sawa sawa.
Na pia mwalimu wa tatu ni Saa Tano.
Saa 5.
Ya Saa Tano ameweza kuliwezesha hili swala limeweza kufanikiwa.
Naam, bwana, unasikia hiyo ngazi kwa walimu watatu, Saa Tano, Samagesa, Saa Anuari. Hakika heshima zenu sana sana, maana bila yeye ugeni usingekuwepo, lakini wao wamesababisha mpaka ugeni umefika siku hii ya leo. Mimi ni Kani MC Sauti ya Marashi, hii ni Nyayo TV. Usisahau kushare, kusubscribe na pia usiweze kusahau kabisa kucomment. Naombeni sana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinazidi kuja kwa Nyayo TV. Kuwa pamoja nasi. Shout.